Namna hii, na hii ni press conference yangu ya kwanza tangu nimeanza jukumu hili. Of course tumekuwa tukikutana huko, lakini ni moja moja kwa pamoja hivi. Hii ndo mara ya kwanza na nimefurahi mmeitikia wito. Hii inaonyesha ni ukubwa wa klabu ya Simba, lakini pia ukubwa wa kile ambacho tunakwenda kukizungumza hii leo. Taarifa yetu ya leo kubwa inahusiana na maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo mkubwa barani Afrika, Simba mnyama, Simba Sports Club tukienda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2022. Mechi ni saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa kiutawala, kwa upande wetu kila kitu kimekamilika, kila kitu kiko on set. Kilichobaki ni majukumu ya mwalimu na vijana wake kuwaandaa vijana wake kiufundi kuelekea kwenye mchezo huo, na hatuna mashaka kwa utaalamu wa kocha wetu Pablo Franco Martin, msaidizi wake Selemani Matola, tunaamini kabisa watawaandaa vijana kikamilifu kuelekea kwenye mchezo huo. Ni mchezo mkubwa kwa Simba, ni mchezo mkubwa kwa taifa na ni mchezo mkubwa Afrika. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunakwenda kuyafanya yale ambayo Simba huwa tunayafanya kwenye michuano ya kimataifa. Wageni wetu ASEC Mimosas wanatarajiwa kuwasili leo, na muda huu ambao nazungumza na nyinyi sina shaka tayari wameshawasili uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo watafika na wataendelea na ratiba zao kama kawaida, lakini officials wote wa mechi kwa maana ya general coordinator, waamuzi pamoja na match commissioners tunatarajia kuwapokea leo jioni kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huo. Siku ya Jumamosi kutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari na makocha timu zote mbili, ambapo hapo sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, mtapata fursa ya kuzungumza na walimu wawaeleze kitaalam wamejiandaaje kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini la umuhimu kabisa ni kwamba tiketi tumeshaanza kuuza tangu siku ya Jumatatu, na kwa upekee kabisa tumeweka vituo vingi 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 kuwahi kutokea. Lengo ni kumfanya kila mwana Simba apate fursa ya kununua tiketi kwa urahisi. Mashabiki wa Simba tunawatreat in a VIP situation. Kwa hiyo tumewekea vituo vingi ili kuepusha foleni, kuepushia msongamano. Kila pembe ya Dar es Salaam, kila eneo la Dar es Salaam tumeweka tiketi. Huna haja ya kutoka Mbagala Maji Matitu kuja Kariakoo kununua tiketi, labda kama umependa, lakini Mbagala huko huko tumeweka kituo. Huna haja ya kutoka Tegeta kuja Mwenge kununua tiketi, huko huko tumeweka kituo. Na kwa wale ambao wako mikoani ama nje ya nchi wanahitaji kununua tiketi, pia online tiketi zinapatikana. Na wale wa VVIP ama Platinum pia tiketi zao zipo kwa 150,000. Namba zipo kwa wale ambao wanahitaji kununua, na ukinunua tiketi ya VVIP kwa maana ya Platinum unapata VVIP treatment. Kuna kifurushi maalum kutoka Simba Sports, usafiri kutoka Hyatt Regency, Hyatt Hotel hapa tulipo mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa kukiwa na escort ya polisi. Ni mawaziri tu na marais ndio waga wanapataga hizo treatment, lakini kwa Simba pia mashabiki wetu wa Platinum tunawapa hiyo treatment, tunawathamini, tunawapenda na tunawajali. Lakini la kiupekee kabisa, jana rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji alitembelea kambi ya timu kule Mbweni, akazungumza na wachezaji, mengi amezungumza nayo, na kubwa kabisa ni kuwakumbusha wajibu wao. Amewaambia kwamba kwa miaka miwili tumecheza robo finali, this time around tunahitaji kwenda mbele zaidi, na hiyo ndio sifa ya klabu ya Simba. Mwaka huu ukifanya mbili, mwaka unaokuja unapaswa kufanya tatu kwenda mbele, tusiishie pale pale. Kwa hiyo amewakumbusha hayo, na baada ya kuzungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi akatoa zawadi kwa mashabiki wa Simba. Zawadi yenyewe ni punguzo la tiketi kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 3,000. Tumeruhusiwa kuingiza mashabiki 35,000 na Caf. Kwa hiyo zipo tiketi za mzunguko ambazo awali zilikuwa ni shilingi 5,000. Kwa mapenzi ya Mohamed Dewji kwa Simba, kwa mapenzi ya Mohamed Dewji kwa mashabiki wa Simba, na alisema wazi kwamba hakuna Simba bila mashabiki. Kwa hiyo ameamua kuwapunguzia tiketi kwa mapenzi yake na itakuwa ni shilingi 3,000.
Na tangu jana badiliko la bei likaanza rasmi kufanya kazi, lakini kuna wale ambao tayari wameshanunua tiketi za shilingi 5,000. Kwanza tunawapongeza kwa kununua tiketi mapema, na hiyo ndio sifa ya wanasimba. Pap, mchakato ukianza lazima uingie front kwa ajili ya klabu yako. Tunawapongeza kwa kununua tiketi mapema na tunawataka radhi kwa hilo gap ambalo limetengenezeka. Tunaamini kabisa walinunua tiketi mapema kwa maslahi na kwa mapenzi ya klabu yao. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakanung'unika kwamba oh, sisi tumenunua mapema alafu wenzetu wamepunguziwa. Hapana, ni zawadi imetolewa kwa rais wetu heshima. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu walipokee hilo na maisha mengine yaendelee. Cha msingi na kikubwa ni kwamba tunapaswa kuja kwa wingi siku hiyo, kuja kuandika historia siku hiyo. Tumeruhusiwa mashabiki 35,000, singekewa wala si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu CAF wanapenda mashabiki wa Simba, wanapenda morali yao, wanapenda amsha amsha yao, ndio maana wanatupa nafasi hii ya mashabiki wa Simba kwenda kujidai na klabu yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukutane Benjamin Mkapa saa 10 kamili siku ya Jumapili. Hakuna shughuli nyingi. Ukiamka zako asubuhi, unapiga mswaki, unaenda kanisani, ukirudi unavaa jezi yako. Na ni muhimu pia kuzingatia hili, usije tu kinamna namna, gonga jezi yako, njoo tushangilie Simba yetu. Hayo ni kwa upande wangu ambayo yalikuwa yanahusu hasa eneo la mashabiki, lakini kwa sasa nimkaribishe mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, CEO, the only CEO Tanzania, Barbara Gonzalez, na yeye atuambie ushiriki wa Simba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.